Fanikiwa kabisa au walifeli tu pale ambapo walitaka kuanza, lakini asilimia 30 tu ni wale ambao, asilimia 30 kati ya 100 ni wale ambao walifanikiwa walivyotaka kufanya kama wengine wanavyofanya. Kwa hiyo jiangalie wewe upo kwenye asilimia ngapi. Kama upo kwenye asilimia 70 basi unapaswa kuondoka, na kwa sababu asilimia 30 ni asilimia za watu wachache sana, na wewe inawezekana usiwe miongoni mwao, basi ondoka huko, uwe kwenye asilimia 100 za watu ambao wanafanya kama wewe unavyotaka kutegemeana na malengo yako. Na kama unataka kufanya kama wengine wanavyofanya, manake inataka upite au ujifunze michakato ambayo imewatengeneza hawa jamaa. Usipite kwenye michakato ambayo haijawatengeneza. Ndio maana huwa anasema mara zote, usipende kitu ambacho haujui mtu amefanya nini ili kuweza kukipata. Kama unahitaji mafanikio makubwa ya kifedha, maanake unahitaji nidhamu kubwa kama ambavyo watu waliofanikiwa kifedha wamepita huko. Kama unataka kuwa mwandishi bora, maanake unahitaji kuwa bora zaidi kwenye uandishi. Unataka usome.